Sababu leo uko hapa, tuliweke ili clear sasa na Watanzania wajue.
Nataka nikujibu, wala usiogope.
Okay, sawa.
Nasikia joto.
Nimeogopa nikasema nataka kugeuziwa kibao nilipie vitasa vije kwangu tena.
Aya, nijiulize.
Tuambie Masha, exactly ilikuwaje ile mpaka hivyo na mahusiano yako wewe na Mose Iyobo so far yakoje? Hatujawahi kuona hata siku moja mmeonyesha kwenye mitandao kwamba you guys mna date na nini. Tuambie.
Okay. No comment.
No, na jamii ingependa kujua na mtu wa kuzungumza ni wewe. Wewe zungumza upande wako wewe.
Tuliona ukimpiga mtu piga makofi kweli kweli.
Maana wakaenda mpaka kwa Mange huko sio na nini.
Yani nilikuwa nataka ningependa sana tuzungumzie hizi mambo ya Guangzhou labda nini.
Ulihisi kunyanyasika kihisia mpaka ukapigana?
Hapana, kwa hivyo vitu vilivyotokea labda mimi naweza nikasema hivyo vitu walivyoviona ilitokea tu ni bahati mbaya kwa Watanzania ambao wameona ni bahati mbaya, lakini
Ni mara yako ya kwanza kupigana kwa sababu mwanaume?
no comment, no comment, no comment.
Labda niweke nani Masha kidogo. Huenda watu wanaamini wewe umetengeneza ili upate hela kwa Mange. Wewe ndio umetengeneza tukio tu ili mradi ukauze kwa sababu Mange amesema amekulipa. Kwa hiyo inawezekana pia sio kweli umetengeneza tukio kwa ajili ya kupata hela.
Alian hey, shit, no comment. Ipo siku nitakuja kuliongelea hilo.
Kweli umelipwa 500,000 na Mange.
Mange.
Siwezi kutafuta 500,000. Nalipwa hela nyingi sana.
Ilikuwaje yeye kuandika kwenye peji yake?
Angeposti chat na mimi ndio maana nilikuwa nasubiria chat zake.
Okay. Ila uliwasiliana na mtu wake?
Ili niweze kumjibu. Sijawahi kuwasiliana na mtu wake. Namba yangu iko Instagram, kila mtu anaijua.
Wewe unachukua hatua gani kama yeye anakuchafua mitandaoni na wakati wewe hujahusika na chochote?
Nilitamani ya posti hizo chat ili mimi niweze kujibu.
Uko kwa umekubali kuchafuliwa na Mange?
Kwa sababu mimi nilikuwa na shit. Hapana. No comment.
Umekubali kuchafuliwa na Mange mitandaoni na kumbe hujahusika?
No comment.
Watu wanasema unatengeneza kiki, sio upate deal ya Guangzhou, sio na nini.
Hapana. Dili langu hili ni la muda mrefu.
Wewe una neno gani la neno tu moja la kuongea kuhusu haya Mange na
Mimi kwanza ngoja nikujibu mara moja afu niendelee kukujibu. Labda nikwambie kitu kimoja Roja. Umeniona mimi? Yaani Mungu ametaka mimi niwe Masha. Mimi sijajitafuta kuwa Masha, wewe mwenyewe unajua. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba hata haya madili Mwenyezi Mungu pia anataka. Mimi siwezi kujitengeneza ili mradi nipate dili hata siku moja. Kwa sababu wao wenyewe huku ndo wanapiga makelele. Uliona mimi nimeongea chochote? Umeona nimejibu? Watu wameniona, wameona kwamba ha, huyu mbona kampuni ile hatujaona kuposti, atakuwa kamaliza wamenitafuta nimechukua dili. Kwa hiyo sasa ni Mungu anataka hivyo vitu, ni Mungu. Mimi yani wewe ukigombana na mimi, yani wewe unagombana na mimi lakini kuna njia moja ambayo unanitafutia. Yani ukisubutu unaweza ukanikuta niko kwenye kampuni kubwa tu kesho kutwa. Hata kesho ukisema unipige, mimi kesho kutwa tu utanikuta wiki ijayo na waita tena.
Sawa, kujibu hili la Mange?
Kujibu vipi?
La Mange hili la wewe kutumika kwa ajili, yani umetafuta njia ya wewe kutengeneza pesa kurekodi matukio ya uongo na kweli ili upate hela.
Anakuchafua alafu wewe ukauze.
No comment.
Okay, Masha, umesema kwamba unajenga. Umekuwa sasa hivi ni style ya wasanii au watu maarufu kuonyesha makazi yao. Tumeona Mwijaku amefanya hivyo juzi, Wolper amefanya hivyo, lakini wakati unaonesha jengo kuna namna wengine huwa wanapondana kwamba nyumba yako ndogo, wengine wanasema nyumba kama Mwijaku modo na vitu kama hivyo. Inakutia hofu kuja kuonesha nyumba yako ambayo unaijenga, au unahisi utakuja kuwafunga midomo?
Hainitii hofu. Mimi nyumba yangu ni kali sana afu ni ya kisasa.
Kwa hiyo zingine si za kisasa,
Hainitii hofu. Zote za kwao ni za kisasa na ni nzuri, lakini mimi nyumba yangu ni nzuri sana na ni ya kisasa. Yaani ni ya kisasa sana, na hata kama siku nikisema watu nitavokuwa niko tayari kuweka, sidhani kama kuna watu ambao watanipinga kwa hiyo nyumba.
Na yako inafikisha B.
Ndogo.
Ni zaidi ya B.
Yeah, ni zaidi ya B.
Ai.
Babangu Lowassa atasema ni zaidi ya B.
Sawa.
Yes.
Una ushikaji na mastaa wengi.
Yeah.
Miongoni mwa mastaa ambao naamini ni marafiki zako wakubwa ni Zuchu. Na najua Zuchu ni mtumiaji mzuri sana wa nguo za ndani. Kwa maana tunaona kwamba sio mtu ambaye anatokea tokea sehemu bila kutokea vizuri kwa maana ya kujistiri. Unasema nini sasa kwa mastaa ambao ni washikaji zako? Wakusapoti kwa namna gani?
Wewe ume
Lakini samani najazia hapo hapo Dmike, samani kwa swali lako. Hapo hapo bosi wako amekuwa ukimwattack sana juu ya muonekano wake. Yaani kwa maana kwamba huku nyuma namna gani sio na nini, unanielewa?
nje ndogo.
Kwa hiyo watu wanasema oh, vigodoro sio na nini, mara Zuchu anavaga vigodoro sio na nini.
Liki ya maswali unayapenda sana. Yaani hapo umefurahi Liki. Aya, sasa mimi labda tu niwajibie kitu kimoja. Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndo amepanga. Wewe uwezo ukanishauri mimi nikafanya surgery ili niwe na shape.
Mimi siwezi hapa nikamshauri Zuchu eti nenda kafanye surgery. Akati ye mimi ina maana hapo kwa sisi dini yetu unamkosoa Mwenyezi Mungu, ina maana Mungu ameshindwa kuumba. Mpaka Bigi yuko naye, ina maana amependa alivyo. Umeshaona? Na mimi kama wapo, unajua kuna muda ulikuwa umeniulizaje? Umeniambiaje kwamba Zuchu na yeye ni mtumiaji wa nguo za ndani. Wewe ulishawahi kumuona akitumia?
Unaamini anafanya hivyo?
Hapana, usiamini kitu ambacho hujakiona.
Kusema nguo za ndani sio kugusa kama sidiria. Unaona kabisa mtu leo kavaa.
Sasa yule unaona kabisa hili ziwa tu wana. Hii hapa mimi hapa nalichukua naliweka hapa juu. Umeliona nalibeba na hili hapa naliweka hapa. Huyo Zuhura hata hiyo ziwa la kuweka hapa kwenye meza hana. Ana kichuchu kimesimama hivi. Yaani kama ndo vinaanza kuota. Wewe umemuona saa ngapi kavaa nguo za ndani? Acha ubabaifu bwana wewe. Hey, mbona unafanya shakes?
Kwa hiyo unaonaje?
Kwa havai nguo za ndani.
Nguo za ndani anavaa, lakini sidhani kama anavaa huyu kama hiyo bra. Kwa sababu anavaa nini? Maziwa hana. Anavaa ipi? Nguo ya ndani si hiyo, tuanzie hapo. Sijui maana mimi hapa kiukweli hiyo nguo ya ndani ya huku huwaga ni shida. Sijajua kwa ubazi wake kama yeye anaifaa. Ye, hapo utakuwa umenisoma.
Kwa hiyo utampelekea nguo za ndani kutoka
Ah, mimi nitampelekea ambazo kuna ziko, kuna nguo zile za tunauza hadi zile nguo za nani? Za nini zile?
Kigodoro.
Siwezi kumpelekea kigodoro Zuhura.
Kwa nini?
Siwezi kumpelekea kigodoro. Mbona yeye ni mzuri?
Sasa kwani wewe unavaa mbaya?
Na shepu yake inamtosheleza.
Wewe mbaya?
Kwani ni lazima watoto wawe na shepu? Ina maana huyo Bigi kila siku awe na wanawake ambao wana mashepu? Kweli? Hapana.
Wewe havai yeye.
Hapana, mimi nitampelekea nguo ambazo kuna swimming za ndani, kuna nguo za kulalia tunazo nzuri.
Sababu anapenda kuogelea.
Nani?
Eh.
Anapenda kuogelea ndio.
Kwa hiyo yani badala umpelekee nguo zingine kama hizo chupi, bora umpelekee za kuogelea.
Masha, tuje hapo kidogo kwa Moze hapo. Kuna wakati ulikuwa unaumia mkono umevaa POP. Ikasemekana kwamba ni ugomvi kati yako na Moze, alikupiga mpaka mkono ukapata shida, ukapata fracture. Sasa juzi pia ile video kuonekana unampiga mwanamke kwa sababu ya Moze. Kwa namna pengine unajutia kumfahamu Moze kwenye mahusiano.
Au Moze ni mtu wa namna gani? Uongezee.
Mpaka yote mikono kuvunjika, wanawake hivi nini eh?
Umekufa umeoza kwa Moze.
Hapana.
Hebu tuzungumza kidogo.
Lise. No comment.
Ila kwa Moze umekufa umeoza.
No comment.
Masha, kuna baadhi ya wasichana mitaani huko wamekuwa wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unachokifanya, lakini mara baada ya kutoka ile jambo la wewe kupigana, huenda kama wamekukataa ama kukushusha thamani hivi.
Hapana.
Unawahakikishia vipi labda?
Kwanza kabisa iko hilo swala ambalo limetokea lilitokea kwa bahati mbaya, iko kitu alichokiona.
Lakini si
Hiyo ni bahati mbaya.
Ulipigana kwa bahati mbaya?
Okay.
Inaonekana anapenda nyie, akipenda kapenda.
Hapana.
Ulipigana kwa bahati mbaya?
Yes, bahati mbaya.
mara yako ya kwanza.
Ehe, tusimulie ilikuwaje? Kwa nini ilikuwa bahati? Ulijikuta huko pale au?
No comment.
Ulishawahi kupigana kabla ya hapo? Kwa sababu mwanaume.
No comment. Nikiwa tayari kuzungumzia hivi vitu nitawaita tena, wala siku si nyingi.
Zaidi leo unazungumzia?
Basi tuishie hapo.
Leo utazungumzia zaidi nini?
Yaani zaidi hapa tunazungumzia zaidi ya hii hapa Guangzhou, kwa sababu tena bado pia wiki ijayo nawahitaji tena.